Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Fundi anaanza mwenyewe mpaka anapanda juu mwenyewe, mhandisi akija anazuga tu anaondoka. So kama maamuzi hayo unayoyasema kwamba huku umepunguza kwa sababu ya juu, ulipata kibali cha mhandisi? Hujapata. Nikikuuliza wewe mhandisi, ushakuja mara ngapi hapa? Unaangalia nini? Quality ipi sasa kama vipimo vyenyewe uangalii? Sasa hii ndio shida, ndio ugonjwa tunaoumwa. Mhandisi anakuja, yale anayotakiwa kuyaangalia mkurugenzi hayaangalii. Sasa sisi sio wahandisi. Matokeo yake nini? Jengo litajengwa chini ya kiwango, nguzo zinapunguzwa unene. Ikipunguzwa unene, maana yake nguvu ya kubeba mzigo inapungua. Baada ya muda fulani unashangaa hapa kuna kreki, labda mzigo utakao kuja juu tena, au unakuwa na shimo. Kwa hiyo mimi nalia na wahandisi. Wahandisi mmeacha kufanya kazi yenu ya uhandisi. Mmegeuka na nyie ni wanasiasa kwenye ofisi za uhandisi. Mmegeuka business as usual. Ndio problem tunaopata. Na hii sio hapa. Nimekutana nayo huko kote nilikopita. Ni kweli mmesoma vizuri na maarifa mazuri, lakini mmeacha kufanya kazi yenu. Mkija site mnachojali ni posho. Mwandishi ana saini, sio mhandisi kwamba amepokea posho kafanya site visit, lakini kile kilichomleta site haswa hakijafanyika. Sasa huwezi kumlaumu DC wangu. DC wangu sio mhandisi. Mkurugenzi wewe sio mhandisi bila shaka.
Ndio.
Sasa nguzo hii imeanza, imefungwa mpaka imefika leo hii. Wewe unasema 300, mara unasema 200 na ngapi, wewe mwenyewe mhandisi. Kwa hiyo wahandisi lazima muwe na ownership ya miradi. Na haya majibu haya tunataka letu litakuwa salama hivi vipimo hivi. Na sitaki kuona tofauti kwenye BOQ, kwenye ramani na hiki tunachokiona. Kama mmekubaliana mweke 230, then mrevisit huo mchoro wenu na mweke justification ya kitaalamu. Vinginevyo unaweza kugonga humu ndani ukakuta hata hizo nondo zinazozungumzwa sio milimita 12. Ni kwa sababu tu ni nguzo, hatuwezi kuibomoa. Lakini ukienda kwenye vitasa mna mchezo pia wa kuandika Union ya UK, mnaweka Union ya Kenya. Mbao hardwood unaweka softwood. Tunataka umakini wenu uwe ni mkubwa. Hatutaki fedhea. Na mimi nimeshasema hapa, Mwenge wa Uhuru ukiona dosari ukagomea mradi wowote, kuanzia mhandisi, mkuu wa idara husika, wanaohusika wote, mafundi, tunapiga pingu wote, tunashughulikia. Kwa sababu yule kiongozi wa mbio za mwenge atakuwa na tepu. Akipima hapa, maana yake wewe umemlipa huyu kujenga nguzo ya 230, hii nguzo ni 200, maana yake kwamba huyu jamaa akatupiga. Ile leba imepungua. Ukimwambia huyu jamaa ajenge tofali 500, kajenga 200, maana yake huyu jamaa unamlipa hela ya tofali 500, katuibia serikali, kawaibia wananchi. Kwa hiyo mjipange. Mi kazi yangu nitakuwa naangalia tu vipi leo Mwenge halmashauri fulani, Mheshimiwa DC imefika salama za ule mradi wa mabweni umekataliwa. Kwa nini? 1, 2, 3. Tunatoa maelekezo, mtapigwa pingu, muende mkajibu kwa nini mmeingiza hasara serikali.